Habari ya siku ya leo tena. My name is Ezekia Chavala. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha mziki cha siku ya leo. Na leo kuna kitu kizuri ambacho nimekuandalia katika kupiga gitaa. Na leo nitakufundisha namna ambavyo unaweza ukacheza na double strings katika gitaa. Double strings. Mfano. Hii ni moja ya tekniki msingi sana au muhimu sana ambayo itakusaidia kuweza kupiga rhythm, lakini pia kuweza kupiga solo kwenye maeneo fulani fulani ya nyimbo. Sasa fuatana nami mpaka mwisho, na leo nitakuwa na case study ya rhythm fulani ambayo naenda kwa progression ya 2 1, alafu nataka hapa nipige 5 5, then 2 1, alafu 2, then 7 1 2 1. Kwa progression yangu itakuwa hivi. Usiogope, nitakuchambulia mpaka mwisho vizuri kabisa bila shida. Naanza. Okay, sasa namna ambavyo natembea na hizi. Kwanza huu ni ufunguo wa A. Huu hapa huu, it's A, ni A hii, A major. Mimi napenda kuishika hivi kwa sababu vidole vyangu vipana, kwa hiyo nikishika hivi naona kichumba hakitoshi. Ningeweza kushika hivi lakini kichumba hakitoshi kwa sababu vidole vyangu ni vinene. Kwa hiyo mimi napenda kushika tu hivi. A, au ni improvise nafanya hii A suspended 2 na ikamata namna ile, kwa sababu vidole vyangu ni vipana. Kwa hiyo nikishika hivi naona napata unafuu kidogo. Okay, sawa. Sasa naanza moja, naenda mbili, mbili. Sasa hii mbili ninavyoipiga, naipiga mbili katika inversion mbili tofauti tofauti. Naipiga mbili kwa kuanza, alafu napandisha. Maana napiga base yake ya hiyo mbili, kwa base note ya mbili. Hii ni mbili ambayo ningeweza kuipiga hivi. Hivi, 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 hivi. This is 2. 2, 2, 2, 2, 2. Sasa naongeza na hiki chumba cha mwisho hapa. Kwa hiyo nakuwa napiga kwa awamu mbili tofauti. Kumbuka huku ninachokifanya na bana nyuzi mbili mbili. Kwa hiyo nikishika hizi, shika uzi huu pamoja na huu, maana ndio ambazo huku nazipiga. Mimi nazicheza. Kwa hiyo Mungu, he Baba ya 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 ya, he ye ye ye, waweza, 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 Sasa unaweza ukaboresha zaidi. Unaweza ukaboresha zaidi. Mimi nimekupa skeleton kwa maana ya rhythm, kwa maana unapiga hivi, unapanda vile, yote ni mbili hiyo, alafu unarudi kwenye moja hapo. Alafu unaenda tano, alafu mbili, alafu moja. Alafu tena mbili, alafu mbili, inversion ya chini, then 1, then 7, 1, 2, 1. Simple like that. Unaweza ukaboresha ili iweze kukaa vizuri zaidi, lakini this is the simple way, simple ambayo unaweza kufanya. Unapata rhythm moja ambayo ni rahisi, laini sana, ambayo inaweza kusaidia kuweza kuimba kawaida. Okay, wimbo mwingine ambao unaweza ukaingia kwenye hizo rhythm za style hiyo, kwa mfano Mungu ibariki Afrika na watu wake. Mungu ibariki Afrika na watu wake. Okay, unaweza ukaadi dominant 7. Hii hapa inaweza ikakaa pale, ni nzuri sana nayo inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo itakuwa Mungu unichunguze uwa moyo wangu, Mungu uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, Mungu. Nilikuwa nimekufundisha mara ya kwanza zile do re mi fa so la ti do do ti ra so fa fa mi re do. Kuna passing chord kama hizi. Unapokuwa unataka kwenda kwenye mbili au nne, unaweza kupiga, umeona inakupeleka kwenye nne. Kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa. Kuna vipassing chord fulani hivi ambavyo vinakaa vizuri sana kwenye, yani unapiga alafu ni moja, 1, Moja hiyo ni version mbili tofauti. Kwa hiyo 1 ni version ya pili, alafu dominant 7, alafu 4,